Hi guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo hamnioni sura yangu kama mnavyoona hapo, naenda kuwaonyesha jinsi ninavyoosha brush zangu na beauty blender yangu. Na mimi huwa natumia sabuni hii hapa ya Magadi. Sawa? Hii ndo ninayoitumia siku zote. Situmii sijui fancy soap zile, sijui mara sijui liquid soap mara nini. Ni hii hapa, hii mnaiona? Hii. Nitaanza kwa kuonyesha hii hapa sponge. Naona naifanya tu hivi. Naona ule uchafu wote unatoka. Mind you, hii sponge nimeshaitumia zaidi ya mara 5, kwa hiyo kuna ustain fulani wa zile foundation, kwa sababu imeshatumiwa mara nyingi, imeshaingia ndani sana, lakini inatakatisha vizuri tu. Si unaona mpaka sasa hivi tayari kuna tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kuongopee mtu sijui kuna nani mashine sijui. Mimi nilijaribu kununua hizo vitu lakini they never worked. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi natumia tu sabuni. Unaweza pia ukatumia sabuni ya jamaa, sabuni yoyote ya kipande, it works. Naona inatakata hapa ni kwa sababu imetumika sana, ina zaidi ya mara 5 kutumia foundation. Kwa hiyo ile rangi ya foundation inabaki. Tena ilikuwa ni foundation na jaribu ya Litomo. Foundation yake jamani, hizo foundation msijaribu kununua, zinaharibu hata brush. Kuna baadhi ya brush nilitumia pia ibidi nizitupe. Foundation zake ni mbaya, zina leave rangi. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshamaliza sponge yangu. Brush pia nafanya hivyo hivyo. Unaona? Very easy. Kisha nasuuza brush yangu. Hiyo hapo tayari. Unaona hii ina blush. Ndio nayotumia kuipakia blush. Check. Kidogo tu na inatoka vizuri kabisa. Unaona? Hii hapa nilipakia contour. Kumbuka contour ni nyeusi kuliko mimi. Lakini cheki. Inatakata tu bila shida. Hizi ndogo ndogo mara nyingi huwa nashika nyingi kama hivi. Naona uchafu unapotoka. Naona inatoka kwenye povu hapo. Kija ukizisuuza safi kabisa. Nitawaonyesha siku nyingine kuosha beauty blender ambayo imetumika mara moja tu, muone inavyokuwa. Yaani Inarudi kama mpya. Na wakati unakamua usifanye hivi, usivute hivi kwa nguvu. Hii itasababisha hizi nywele za brush yako zisambae sambae, zinyofoke nyofoke. Unakamua hivi. Umeona tayari nimeshamaliza kuziosha brush zangu. Kama mnakumbuka, hii ilikuwa ina rangi ya pinki kabisa kabisa. Na kuna brush hapa pia ilikuwa ina rangi ya pinki na yenyewe, lakini hamna, kama mnavyoona zimetakata. Ile foundation hapa imetoka, yani zinakaa safi kabisa bila shida, na gharama ni nafuu. Umeona? Mimi mara nyingi napenda kuosha jioni, alafu zinakauka na upepo na hewa. Sipendi zikauke na nani, na jua. Naona kama inapunguza ubora wa brush yangu. Kwa hiyo mara nyingi nikishaosha kama hivyo, naenda kuzitundika tu dirishani au kwenye kibaraza nje, zinalala hapo mpaka asubuhi, zinakuwa zimekauka. So guys, hiyo ndo video yetu ya leo. I hope mmeenjoy video yangu. Kama umeenjoy au umejifunza kitu, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe kisha turn on notification ili kila nikiwa na post unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Sawa guys, taonana tena kwenye video zingine. Bye.